Kwa wakati mzuri uliotupa, e Bwana. Nasi katika damu ya Kristo Yesu aliye hai, e Mungu, tunaomba utusikizishe yale ambayo umekusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Acha neema yako iliyokuu ikaambatane nasi na upendeleo wako na kibali chako kikaende nasi, e Bwana, tukauone utukufu wako kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amina. Haleluya, haleluya. Uhusiano uliopo kati ya maamuzi yako na hatima yako. Kama kuna eneo ambalo tunasahau na watu wengi husahau kuliombea, ni eneo la maamuzi. Matokeo ya maisha ya mwanadamu yeyote hutegemea maamuzi yake. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maamuzi unayofanya kwenye level, kwenye nafasi, kwenye mahali ulipo na matokeo ya maisha ulionayo. Nikitaka kujua wewe unaamua nini, ninaangalia maisha yako, yataniambia wewe umeamua nini. Msomaji afungue Kumbukumbu 30 mstari wa 19. Nikitaka kujua hili taifa limeamua nini, naangalia hili taifa linavyoishi, litatuambia limeamua nini.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Anasema ninazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo. Amezifanya mbingu na nchi ziwe mashuhuda. Anasema nimeweka mbele yako uzima na umauti. Nimeweka mbele yako baraka na laana. Maana nimeweka mbele yako kufanikiwa na kutokufanikiwa. Mimi tayari nimeshaachilia baraka, kwa maana unaweza kufanikiwa, lakini pia unaweza usifanikiwe. Nimeashiria hivyo, lakini maamuzi yako ndiyo yatakayoamua. Basi anakupa pendekezo, hakuchagulii. Wewe ndio wa kuamua uwe na maisha ya namna gani, yawe ni maisha ya baraka au yawe ni maisha ya laana. Anasema basi chagua. Yeye anakupa pendekezo, anakuambia basi chagua uzima. Endelea.
Ili uwe hai.
Basi chagua uzima ili uwe hai. Mungu hakuchagulii. There is a position for you to make a decision. Kuna mahali wewe unapaswa kuamua. Ile kwamba Mungu amekupa pumzi na neema ya kuamka leo, ilikugharimu kuamua kuja hapa ibadani. Ilibidi uamue. Ukiamka asubuhi unaweza ukaamua leo nile nini? Yaani unaamua mwenyewe ni nitapika nini? Mungu atakupa neema ya kupata pesa ya kununua chakula, lakini wewe utaamua ule chakula gani leo. Wewe ndio unaamua baraka ya maisha yako au laana kwenye maisha yako. Mungu anaweza akaachilia neema kwa wazazi, wakaachilia fedha, wakaachilia ada, lakini wewe ndio utakayeamua pale darasani usome au usisome. Mzazi hatakuja kukushikia kitabu mkononi usome. Kama ameshalipa ada, amekwambia mwanangu nenda ukasome, ukaamua kuishi maisha yako, wewe ndio umeamua. Ameweka baraka, ameweka laana, maamuzi ni ya kwako. Kwa hiyo kiwango cha maisha yako kinategemea maamuzi unayoyafanya. Mtumishi hapa kwa nafasi yake ni kuhani wa eneo, analotamka ni sawasawa na mamlaka ya kikuhani imetamka. Akitamka vibaya, maanake maamuzi hayo yanaweza yakawa na matokeo mabaya kwenye maisha ya mtu, kwa sababu ya nafasi. Huwa neno wakati mwingine linafuatilia kulingana na wapi limeashiriwa au mamlaka gani imeashiria. Kama nafasi yake kama kuhani akiashiria neno la kimamlaka ambalo likaenda mahali kwenye maisha ya mtu, linaweza likavuruga maisha ya mtu. Kama unajua namna ya kuombea maisha yake, kuombea nafasi yake, kuombea maamuzi yake, kuna namna pamoja na baraka Mungu aliweka juu yake, kikatoka kitu ambacho kikaharibu maisha ya mtu. Mzazi wako aliyekuzaa kabisa Anaweza akawa baraka kwako au anaweza akawa mwiba kwako kwa sababu ya maamuzi. Yaani kuna jambo umefanya kwenye maisha likamkwaza, kama hujajua namna ya kuombea nafasi yake kama baba, kama kichwa cha familia, hata kama ni mlevi, hata kama ana maisha ambayo kiuhalisia hufurahishi nayo, kauli yake akiashiria kwenye nafasi yake. Maandiko yanasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate maisha ya kutosha na uheri hapa duniani. Ya kwamba kuna namna uheri wako na maisha yako yanaweza yakaathiriwa na maamuzi kwenye nafasi inayoashiriwa hayo maamuzi. Unasikia baba anasema, wewe sio mwanangu tena, mimi sio baba yako. Kuna baraka ambayo ingeashiriwa hapo itakuwa laana kwenye maisha ya mtu. Wangapi wananielewa kidogo? Fungua Marko sura ya 6 mstari wa 21 mpaka wa 28.
Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode siku ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia haraka mbele ya mfalme, akaomba akasema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari, akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani. Mstari wa 28. Akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaijua hiyo habari? Namwangalia Herode kama mamlaka iliyokaa mahali iliyosimikwa, ambapo kauli yake inaweza ikawa na matokeo chanya au ikawa na matokeo hasi. Umewahi kufikiri kichwa cha Yohana Mbatizaji kilikuwa kina faida gani? Umewahi kufikiri umepewa fursa ya kukaa mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, alafu unaambiwa chagua chochote, amua chochote unachokitaka? Najaribu kumwangalia Yohana kama kanisa. Najaribu kuangalia mamlaka ya kifalme ya Herode kama mamlaka ya kiserikali. Namna kanisa linaweza likakatwa vichwa, likakosa nguvu ya kusema, likakosa sauti ya kutamka, likakosa nguvu ya ushawishi kwa sababu ya maamuzi ya kiti. Fikiri maamuzi ya mfalme yanaweza yakabadilishwa na mke. Maamuzi ambayo alimfalme mwenyewe, maandiko yanatuambia ndani yake aliona huzuni kwa sababu ya yale maamuzi. Ni kwa sababu alishatoa kauli, hakuna namna anaweza akabadilisha. Alishatoa ahadi ambayo hawezi akaibadilisha. Ndio maana unapokaa kwenye nafasi ya maamuzi, chunga sana kauli unayoitamka. Chunga sana kabla hujafanya maamuzi. Unaweza ukaua huduma za watu, unaweza ukaua uhai wa watu, unaweza ukaondoa maisha ya watu. Kuna nia ambayo kwayo mtu anafikiri.
Ni kuchakata taarifa. Kwa hiyo kwenye nafsi kuna nia, kuna eneo la idara ya hisia ambayo kwayo inahisi. Kuhisi ni vile mtu anavyojisikia. Kuna eneo la utashi ambalo kwenye hilo ndilo analofanya maamuzi. Kwa hiyo kuna nia, kuna hisia, kuna nini? Kuna utashi. Hapa ndipo ambapo kunaamua. Lakini kwenye hisia huwa kuna kuwaga na nguvu zaidi, na kunaweza kukafanya uchakataji wa taarifa na maamuzi yakavurugwa, kwa sababu tu ya umefurahi sana, umefurahi sana, unafanya maamuzi. Kwa sababu tu umekasirika kupitiliza, hisia zinakulazimisha kuwa na nguvu kuliko maamuzi yanapofanyika. Na mwisho wa siku unajikuta umeamua, sio kwa sababu ulichakata hiyo taarifa ukaipima ukaona ni sahihi halafu ukaamua, ila kwa sababu hisia zimewaka unaenda unafanya maamuzi. Ndicho ambacho kilitokea kwa mfalme, ya kwamba alichemshwa kiasi cha kuwa na shauku na kufurahi, akajikuta anafanya maamuzi ya kutamka hata nusu ya ufalme wangu nitatoa. Alafu yule binti, kwa sababu pia alikuwa na maamuzi ya kijinga, hakuwa na maamuzi ambayo alikuwa na weledi, akaamua kwenda kumshirikisha mama yake ambaye naye alikuwa na fikra na maamuzi yanayofanana. Wakaamua kutumia mwanya ule ule wa mwemko wa mfalme kupenyeza wazo lao. Biblia inatuambia upendo una nguvu kuliko mauti. Maana ushapenda, hisia zina nguvu kuliko kwenye eneo la maamuzi. Halafu unakuta hisia zinakusukuma kuamua, na hisia zikikusukuma kuamua kwa sababu hujachakata vizuri taarifa iliyoingia, maamuzi yako siku zote hayawezi yakawa sahihi. Wangapi wameelewa? Tayari umeshampenda huyo binti, umeshafanya choice ndani humo ndani, maamuzi yashafanyika, unakuja kututafuta ubaya. Eti unakuja kufanya consultation wakati wewe ushaamua, ili baadaye likitokea kutokea useme ni mimi nilikushauri, wakati uliamua mwenyewe. Ninagusa eneo muhimu sana ambalo lina impact kwenye future ya mtu. Mtu ambaye maisha yako yanaunganishwa naye, it's for your lifetime, ni kwa maisha yako yote. Ni maamuzi ambayo kuireverse sio rahisi kama unavyofikiri. Ni maamuzi ambayo gharama yake itakugharimu maisha yako yote. Kwa nini maamuzi magumu namna hiyo uyaamue kwa njia nyepesi kiasi hiki? Kwa nini ukubali kupokea kichwa cha Herode, kichwa cha Yohana Mbatizaji, wakati umepewa portion ya kuamua kuwa hata na nusu ya ufalme? Ulihitaji kutuliza tu ufalme wako, ujue ni choice gani na kufaa kwa wakati huo. Unaweza ukaja kumshirikisha mtu habari ya kutaka unachoamua, akakushauri uchukue kichwa cha Yohana Mbatizaji. Unaweza ukaja kwa Gilbert ukafikiri Gilbert ni mtu mzuri sana au anakuwazia mema sana, lakini kumbe akakushauri uchukue kichwa cha Yohana Mbatizaji. Can you imagine? Ni mama yake, sio mtu ambaye, mama yake kabisa. Na Biblia inasema mama ana upendo, sio? Sasa mama yake kabisa anamwambia chukua kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kumbe hata mtu wako wa karibu anaweza akawa sababisho la wewe kufanya maamuzi mabaya. Hata mtu aliye karibu na wewe, ni lazima ufike mahali uchakate kabla hujafanya maamuzi. Lazima utafune hiyo taarifa kabla hujaamua. Uone mbali zaidi, uone matokeo yake, uone faida yake, uone inakupeleka wapi kabla hujafanya maamuzi. Maana ukiamua kwa miemko, Ukiamua kwa sababu huyo mtu ni mtu wako wa karibu, unaweza ukajikuta umebeba kichwa kwenye sahani, alafu huoni faida yake, huoni unakipeleka wapi, huoni kinakuongezea thamani gani.
7
Mwanzo 2:15 mpaka 17.
inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Sikiliza kama unaandika, moja ya maamuzi ambayo yatakugharimu kuyafanya kwenye maisha yako katika kila hatua ni nini chakula. What you should feed your life. Nini ulishe maisha yako. Mungu anamwambia una uhuru wa kula kila kitu, lakini huu mti usile. Hajaujengea fence kuuzia usiliwe, amwambia lakini huu mti usile. Unalisha nini maisha yako? Uamuzi wa nini ule uko mikononi mwako. Nini unacholisha nafsi yako? Nini unacholisha mwili wako? Nini unacholisha roho yako? Kinaamua kwa sehemu kubwa matokeo ya maisha yako. Kuna watu anaweza akaamka asubuhi akakwambia siendi kanisani kwa sababu kanisani ni mbali. Kuna mtu anaweza akaja kanisani kwa sababu ni karibu, sio kwa sababu nini anachoenda kulishwa hapo kanisani, kwa sababu ni karibu. Sema anatoka mbali sana, kwa nini usitafute kanisa la karibu? Ndani ya roho yake anajua kabisa akifika Yombo roho yake inashiba, roho yake inapata afya, roho yake inanenepa, anakuwa na nguvu zaidi. Ukimlazimisha akakae kanisa la karibu, atakaa karibu, lakini hatapata chakula ambacho kitamchukua hatua, kitampeleka mahali ambapo ndani ya moyo wake anasikia kufika. Hivi kama migahawa iko mbali, alafu umetoka umekuta migahawa ya karibu inauza mende na konokono waliochemshwa, utakula kwa sababu hiyo migahawa iko karibu? Utasema hawapiki ambacho mimi nakihitaji, nitaenda mahali ambapo kuna chakula nachokihitaji. Kwa hiyo uamuzi wako wa nini unakula kinaamua pia kuridhika kwa roho yako au kushiba kwa roho yako au kushiba kwa nafsi yako. Kama kuna kitu ni kibaya humu duniani ni njaa. Waisraeli walienda utumwani kwa sababu ya njaa. Njaa inaweza kukufanya kuwa mtumwa. Mwenye njaa hajui kuchagua. Ukiwa mwenye njaa hata sumu anaweza kufikiri chakula. Ukiwa na njaa, chunga sana maamuzi yako, kwa sababu inaweza yakakugharimu. Unaweza ukaingiza ukoo wako, ukaingiza maisha yako na generation yako kwenye utumwa wa miaka miaka kwa sababu ya njaa. Maamuzi unayofanya wakati una uhitaji uliopitiliza zinaweza akapelekea ukaingia kwenye utumwa wa maisha. Wakati shauku ya kuolewa inapoinuka, kiu ya kufanya maamuzi ya kuoa inapoinuka, chunga sana hiyo njaa. Hata kama una njaa, jitie moyo katika Bwana, anza kuchechemea kidogo kidogo, kwa sababu maamuzi utakayoyafanya yanaweza yakaamua hatima ya majuto ya maisha. Kama kuna Danieli waliwekwa mbele ya meza ya mfalme, wale chakula ambacho mfalme anakula, chakula ambacho anakula rais pale ikulu, alafu wakakataa.
Kila kitu ambacho kinakinzana na hatima uliyobeba kinaweza kikakufisha. Walijua walichobeba hakiendani na mfumo uliokuwepo kwenye ile nchi. Walijua walichobeba kinahitaji kulindwa kwa gharama yoyote, hata ikiwamudu kula mtama, hata kama hayo makuku kweli yananukia vizuri, lakini kwa sababu ya kile ambacho wamekibeba wakakataa kula chakula cha mfalme. Wakati una shida sana ya pesa, jana pesa imeinuka ndani yako, alafu umekaa kwenye nafasi, pesa inaletwa mezani kwako ili upitishe maamuzi ambayo kiuhalisia ni maamuzi ya rushwa. Unafanya maamuzi gani? Njaa inapoinuka inaweza ikaathiri nguvu yako ya kupumua. Unalisha nini maisha yako? Ni taarifa gani unaruhusu ingie moyoni mwako? Taarifa gani unaruhusu? Kuna mtu siku zote amekaa akizungumza taarifa au anapokea taarifa zinazoonyesha kushindwa, ndizo ambazo zinaingia kwenye maisha yake. Pamoja na kwamba Mungu anatulinda, lakini tunahitaji kuwa na ufahamu wa maamuzi ya nini tunakula. Siku moja nilikuwa nasoma mahali kwenye utafiti mmoja. Sasa sio kama wewe unafanya biashara niwe nimekuvunja moyo, maana yake uboreshe. Mahindi ambayo wanatumia kusagia unga wa dona, mengi ni mahindi ambayo yalikuwa yamesindikwa, kuhifadhiwa na madawa. Wafanyabiashara wengi wanaosaga huwa hawayaoshi vizuri. Kwa hiyo yakisagwa, wewe una perception kwamba ninakula ugali wa dona ambao ni mzuri kiafya, lakini umesagwa ndani yake ukiwa na madawa. Kwa hiyo ni kweli utapata virutubisho vya udona, lakini ndani yake kuna sumu inaingia ndani ya mwili wako. Baadaye unakuja kusumbua wachungaji kukuombea, wakati kumbe ungeweza ukanunua mahindi ukayaosha mwenyewe vizuri, ukaenda ukayasaga, alafu ukala mahindi ambayo ni salama. Kuwa na ufahamu wa nini unalisha mwili wako kinaamua pia afya yako na stability yako. Ngoja nikwambie, kumtumikia Mungu kunahitaji huo mwili pia kama hujui. Kulea hiyo familia kunahitaji huo mwili kama hujui. Huo mwili ukiharibika, kuna namna ujasiri na nguvu yako ya kutumika itaporomoka. Lazima uwe na ufahamu wa nini unaruhusu kiingia kwenye huo mwili. Unajua kabisa huo mwili ukila sukari nyingi huwa unatengeneza madhara. Unakunywa soda sita. Umeenda kwenye sherehe, umebeba na zingine umeweka kwenye begi. Soda sita. Ni sukari kiasi gani unaingiza kwenye huo mwili? Unaweza ukafikiri sipo rohoni, lakini ninakuambia jambo ambalo linaweza likaathiri hata maisha yako ya kiroho, kwa sababu ukianza kuugua hakuna namna utaweza kusimama kama ulivyokuwa ukiwa na afya sawa sawa. Ndio maana ni muhimu hata kwenye kufunga kwa wachungaji pia kuwaelimisha waumini kwamba hata unapofunga ziko kanuni za kufuata. Sio salama kufunga alafu baada ya muda unaumwa vidonda vya tumbo. Siamini kama wewe ni Mungu ambaye anaruhusu jambo kama hilo. Kitu tunahitaji kuwapa watu ufahamu kujua kumbe hata unapofunga kuna taratibu. Basi unapotaka kufungua, weka kitu cha moto chenye uvuguvugu, walau tumbo likae vizuri kwanza, kabla hujaweka makande. Ngoja nikwambie, kula balance diet sio kuwa na milioni nyingi. Kitembele kidogo, maharage robo, ukiweka na kidogo pale na kidogo pale, unakula vizuri na mwili wako unapokea chakula sahihi, alafu unakuwa na afya njema. Ukija hapo una ujasiri wa kupiga makofi na kurukaruka kwa Bwana, kwa sababu mwili wako umekaa vizuri. Hiyo ni sehemu muhimu sana, lakini inategemea maamuzi. Hata akili ya mtoto unayemlea. Ngoja nikwambie, kuna watoto sio kwamba hawana akili, lakini kuna namna wakati wa malezi Wazazi walikosea mahali kwenye maamuzi. Athari zinazotokea wakati mama ni mjamzito, wakati mtoto anapokuwa kwenye hatua za kulelewa, zinaweza zikaathiri uwezo wake na upeo wake baadaye. Kama mama akiwa mjamzito, baba anapiga mama kila siku, mama mjamzito amepiga teke, hajui kama kapiga mtoto akiwa ndani ya kichwa, akiwa huko ndani tumboni amepiga kichwa. Nikwambie, usifikiri wapendwa huwa wapigani. Hapa vikao tumekaa kama tunaenda mbinguni, lakini huko nyumbani mnajuana. Tumishi, inawezekana usifahamu, lakini kuna mahali huko, sio wote, najua sio wote, lakini kuna vitu na wakati mwingine kuna kufahamu. Wakati mwingine mama akiwa kwenye hiyo hali, yamkini ana hasira sana, hana vitu vinakera pasipo kujua, yamkini unabamiza. Mwisho wa siku unadisturb yule mtoto ambaye bado hajazaliwa. Anakuja kuzaliwa na shangaa mtoto, yamkini mwili wake uko vizuri, lakini mara ana mtindio wa ubongo. Tunaanza kurudi kwenye maandiko kwamba adui alipiga tangu, kumbe ulipiga wewe mwenyewe tangu tumboni. Naongea kitu ambacho ni dhahiri. Ninafanya somo linaitwa social work. Nafanya masters ya social work. Hivi vitu nimejifunza na kwa watu ambao wako wame research kabisa, wametafiti kabisa kwamba makuzi tangu tumboni na makuzi baada ya mtoto kuzaliwa yana uhusiano mkubwa sana na namna anavyokuwa wakati akiwa katika hali ya utu uzima. Kuna mengine sio adui, ni sisi, maamuzi yetu yaliathiri. Wewe unajua kabisa ni mama mjamzito, baba unajua mke wako ni mjamzito. Unatakiwa ufahamu ili mtoto wako huyo akue vizuri, ni vyakula gani anahitaji kula ili akue vizuri kiufahamu, hakue vizuri kiafya. Ni vitu ambavyo unahitaji kuwa na ufahamu navyo. Lakini kwa sababu wakati mwingine tunajisahau, tunakuwa rohoni mkao kutupitiliza. Ni kweli Mungu anatutetea kwa neema, lakini kuna namna tunamsumbua Mungu kwenye vitu ambavyo tulitakiwa tutumie upeo wa kimaamuzi. Kuna watu wanaweza wakawa slow kufanya maamuzi. Fursa imefunguka, ni fursa ya wakati, unatakiwa uchukue maamuzi kuiendea fursa, lakini ndani yako unakuwa mzito kufanya maamuzi. Wanakuja watu wengine wanaingia, wanaenda, wanakuja wanaingia, wanaenda, wanakuja wanapiga hatua, wanasoma, wewe umeganda pale pale, kwa sababu moyoni mwako unaona uzito wa kuchukua maamuzi. Alafu juu ya kwamba kwenye eneo la maamuzi ni eneo ambalo lina vita kubwa. Maamuzi yoyote ambayo yanakupeleka hatua nyingine hayawezi yakawa mepesi. Ndio maana tunasema inabidi kufanya maamuzi magumu. Maamuzi sio magumu, maamuzi ni yale yale. Tofauti ni kwamba haya maamuzi kuna mahali yatakupeleka, na ili yakupeleke kuna gharama lazima ulipe. Wengi ni waoga wa kulipa gharama, na ndio maana wamesimama pale pale, miaka imeenda wamesimama pale pale. Mwingine maamuzi ya kuingia tu kwenye ofisi na kumwambia boss, mimi ni kijana, nina uzoefu, nimejifunza hivi na hivi na hivi, nimefanya huku na huku, nimekuja hapa, ninaamini naweza nikakusaidia kwenye kuendesha hii shughuli yako. Hata huo ujasiri kuna watu hawana, wamekwama nyumbani, wanasema hakuna kazi kwa sababu hawataki kufanya maamuzi ya kuchukua hatua na kuendea hatima zao. Hahitaji pesa nyingi kununua ardhi, inahitaji maamuzi ili ununue ardhi. Lakini sio ardhi tu, lakini pia na Mungu akupe neema ya kujenga. Haihitaji pesa nyingi kujenga, inahitaji maamuzi kujenga. Juzi nilikuwa nazungumza na mchungaji, ananiambia ile nyumba tumebakisha nadhani mwezi mmoja tutakuwa tumemaliza kulipa deni la benki. Lakini kuna pesa tulikuwa tumechanga kwa ajili ya kwenda kulipa benki. Lakini kama maamuzi akasema, ngoja twende hivi, twende mdogo mdogo mpaka tufike. Tumebaki mwezi mmoja tunamaliza deni, alafu pesa tuliyochanga bado ipo. Kuna watu wakati mwingine wanaogopa kufanya maamuzi ya kugharimu kwa kutafuta wepesi wepesi. Iwe ni rohoni, iwe ni kwenye maisha ya kawaida, maamuzi yako yanagusa hatima yako, yanagusa hatima yako, yanagusa hatima yako. Simama kwa miguu yako.
Yesu, nalifanya maamuzi pasipo kufikiri, na yale maamuzi yamenigharimu. Matokeo yake sijaona matokeo kwenye maisha yangu. Ninaomba rehema, naomba unisamehe, ninaomba unihurumie, ninahitaji kuanza na wewe. Yale maamuzi niliyoyafanya yamekuwa kama mwiba kwangu, yamekuwa kama kamba kwangu, yamekuwa kama mlima kwangu. Nipe rehema, ninaomba unisaidie. Tulia katika jina la Yesu Kristo. Acha neno hili likawe kama neema kwao, likawe kama taa na nuru kwenye maisha yao, na kuanzia leo hawataiona ile shida tena, na wakaanza na wewe na wakaione nguvu ya kuvuka. Mpe Bwana makofi. Shalom, shalom. Tutaonana. Tunamshukuru mchungaji wetu, alikuwa anazungumza mambo mengi.